Tanzania tunakupongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Hongera sana. Tuzo ya pili ni Umoja wa Wanawake Tanzania. Tunakupongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na mwenyekiti wetu wa CCM, kwa kutambua kuibeba kwa vitendo ajenda ya usawa wa kijinsia ndani na nje ya CCM. Hongera sana Mheshimiwa Rais. UWT tunazishukuru taasisi zote ndani na nje ya nchi ambazo ndani ya miaka miwili zimetoa tuzo mbalimbali kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunaendelea kuziomba taasisi zingine duniani zenye hadhi ya kutoa tuzo zimpatie tuzo za heshima rais wetu bila kusita, kwani kuna kila sababu kutokana na kazi nzuri anayoifanya na haiba ya uongozi wake. Sisi kama UWT tunawaomba Watanzania wote waendelee kumpa ushirikiano wa kutosha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutuletea maendeleo lukuki kwa Watanzania wote na kupata moyo wa kuendelea kuiheshimisha nchi yetu duniani. Mwisho, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania itaendelea kujiimarisha katika nyanja zote na kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya wanawake na watoto ili kuhakikisha UWT inaendelea kuwa kimbilio la wanawake wote.
Weza kuimarisha jumuiya hii kisiasa bila ya kuwashika vizuri watendaji wetu wa jumuiya ya UWT. Na ili jumuiya hii iwe imara, uongozi huu mpya tutahakikisha tutasimamia maslahi makubwa na haki stahili za watendaji ili waweze kufanya kazi kwa kuwajibika vizuri sana. Ndugu mwenyekiti, jumuiya hii kwa kweli
Azimio la nne, tutafanya uchambuzi na ufuatiliaji wa bajeti ya serikali hususan kwenye maeneo yanayolenga kuwainua wanawake na watoto. Azimio la tano, tukitambua dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapa nafasi za uongozi kwa sisi wanawake, tunaahidi tutajitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Katika sekta ya ujenzi na ya manunuzi, 30% lazima iende mikononi mwa wanawake. Mna habari hiyo? Chatanda, hiyo assignment nimekupa. 30% ambayo yamuliwa katika mataifa na katika taifa hili ya manunuzi yaende mikononi mwa wanawake. Ndiyo njia ya kuondoa umaskini.